اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإخواني في الله، بارك الله فيكم ورحمكم الله تعالى. فموضوع خطبتنا اليوم بمشيئة الله عز وجل. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akushushieni baraka, lakini pia awapeni rahma. Ama maudhui ya hutuba yetu leo, biiradati Llahi azza wa jal, kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa chini ya anwani isemayo al-imanu as-sadiq, imani ya kweli. Fa ikhwani fillah, kuna imani ambayo ni imanu sadiq, imani ya kweli. Daana ilayhi rabbuna azza wa jal, ametuita katika imani hiyo Mola wetu aliyetuumba. Wadaana ilayhi rasuluna alkarim Muhammad bin Abdillah, lakini pia ametuita katika imani hiyo mtume wetu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu sadiq, imani ya kweli. Ndugu zangu katika imani, lau karana kitab Allahi azza wa jalla, tukikisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, najidu anna fihi kathiratun min al-ayat tad'una ila al-imani as-sadiq, tunakuta kwamba ziko aya nyingi sana ambazo zinatuita katika imani ya kweli. Faaminu billahi wa rasulihi, katika aya ambazo ziko ndani ya Qur'an Allah anasema muaminini Allah na mtume wake. Fa'ala almuslim almu'min an yatluba aliman as-sadiqa, ni juu ya Muislamu mwenye imani aitafute imani ya kweli. Fakathiru minan nasi yaquluna amanna, wengi katika watu wanasema tumeamini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha imani zao, kwamba ndani ya Qur'an tukufu wako watu walisema amanna, tumeamini, wakajitangaza kwa wao wamemwamini Allah, wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema qalatil a'rabu amanna, mabedui wanasema tumekwisha kuwa waumini, tumeamini. Lakini Allah anasema qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, sema hamjaamini lakini tu nyinyi bado mmesilimu, lakini kwenye imani bado hamjafikia. Kutokamana na aya hii tunatambua na tunatanabahika na tunazinduka, kumbe yumkin an naqula nahnu minal mu'minin, tunaweza tukasema kwamba sisi ni katika wenye imani, lakini tukawa imani zetu hazijafikia kiwango cha kuitwa wenye imani. Hivyo ikhwani fillah, iko haja kwetu kujitafuta na kujitafuta mpaka tujipate katika imani ya kweli, al-imanu sadiq, imani ya kweli. Fa ikhwani fillah, lau watu tamassaku bi kitabillah azza wa jalla, watu wakikamatana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wamtathalu ma fihi, na wakatekeleza kuyafanyia kazi yale yaliyo ndani, min al-awamiri wan nawahi, wakayafanya maamrisho yaliyo ndani ya kitabu cha Allah na wakajiepusha na makatazo, basi ni kwamba watafika katika daraja la imani. Matlabu al-iman as-sadiq fi kitabillah azza wa jalla, pahara pekee pa kutafuta imani ya kweli ni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu na sunna inapatikana al-imanu sadiq, imani ya kweli, kutokamana anna fihi ad-dalalat wal-irshadat, Ndani ya Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume ndo kuna majulisho na maelekezo ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika imani ya kweli. Faaminu billahi wa rasulih, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini pia ndani ya Qur'an tukufu Allah tabaraka wa Ta'ala wasafa ibadahu almu'minina imanan sadiqa, amewasifia waja wake ambao wamemwamini Allah imani ya kweli, fil ayati adidatin, katika aya tofauti tofauti. Miongoni mwa aya hizo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema faaminu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an tukufu, anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ama hakika waumini wa kweli, innamal mu'minun, ama hakika wenye imani ya kweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao wamemwamini Allah lakini pia wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah anasema thumma lam yartabu, kisha hawajawa na shaka, hawana mashaka, hawana wasiwasi juu ya imani yao ya kumwamini Allah kwa kupitia dini ya Kiislamu. Hawana mashaka juu ya imani yao ya kuamini kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa rasulun mursalu min Allah azza wa jalla, kuwa yeye ni mtume aliyetumwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana shaka na imani zao kwa Allah, hawana shaka na imani zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo Allah asema innamal mu'minun, ama hakika si vingine waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale ambao wamemwamini Allah kisha wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yartabu, kisha wajawa na mashaka, hawana shaka katika imani zao. Mbele Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Baada ya kumwamini Allah na mtume na kuondosha shaka, lakini wanafanya jitihada, wanapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa mali zao, lakini pia na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, Allah mwisho asema ulaika humus sadiqun, hao ndo wa kweli, hao ndo wa kweli. Hivyo ndugu zanguni katika imani, lau jalasna nataamal wa natafakkar, laiti kama tukikaa tukaanza kufikiria na tukiweka mujadala katika aya hii, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala audhaha, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi man humul mu'minun, ni kina nani wenye imani. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale waliomwamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha hawana mashaka, wajahadu, na wakapigana jihadi, fi sabilillah, katika njia ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, wa nafsi zao na mali zao. Mali wanaitoa katika dini ya Allah, lakini na nafsi zao wanazitoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wenye imani, al-imanu billah. Ndugu zangu katika imani, katika kutubu za ulamai ahli sunnati wal jamaa, katika vitabu vya wanazuoni wa ahli sunnati wal jamaa, katika babi al-aqaid au al-aqida, katika mlango unaozungumzia masala ya itiqad, wanasema awwalu wajibin ala al-abdi ma'rifata rabbih azza wa jalla, kitu cha kwanza kabisa cha lazima kwa mwanadamu ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa inatakikana mtu ajue maarifatullahi azza wa jalla, ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio jambo la kwanza la wajibu ambalo mtu inatakikana asomeshwe, na hata mtoto inatakikana asomeshwe, kwanza amtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha utaona kwamba pindi alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokaa katika mji wa Makkah al-Mukarrama, Kisha intakala ila almadinati almunawwara, akakaa katika mji wa Maka kisha akahamia katika mji wa Madina. Awwalu shay'in daa ilayhi Nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila ma'rifati al-Khaliq, kitu cha kwanza ambacho alilingania ni watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah, kwa sababu maarifatullahi azza wa jalla, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ndo kunatupelekea kuwa na imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kutamka kwa ulimi tu kwamba amanna, tumeamini. Bila kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala hatutokuwa na imani. Na ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daa ila maarifati Allah azza wa jalla hinama kana fi Makkah al-Mukarrama 13 sana, kana yad'u ila tauhid rabbil ibad. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita katika kumjua Allah wakati alipokuwa katika mji wa Makkah al-Mukarram. Wanazuoni wanasema miaka 13 wakati yuko katika mji wa Makka alikuwa akilingania watu katika tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miaka 13. Wa baadhi ulama, na baadhi ya wanazuoni wanasema alipofika katika mji wa Madina, Madinata al-Munawwara, miaka miwili aliendelea kulingania tauhid kabla ya kuletwa mambo mengine. Haijaletwa swala, haijaletwa jihad, haijaletwa faradhi zingine hazijaletwa. Watu walikuwa wanaivishwa, wanafundishwa tauhid, wanaivishwa imani ya kumwamini Allah. Miaka 13 katika Maka na miaka miwili katika Madina, tunapata miaka 15 katika miaka ya nubuwa ambayo ameishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akilingania katika tauhidi Rabbil ibad, watu wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kitendo hichi kinaonyesha ahmiyatu tauhid, umuhimu wa kumpwekesha Allah, wa ahmiyatu ma'rifati rabb, na umuhimu wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni al-iqraru birububiyatihi, ni watu kukiri ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kukubali an nuwahida Allah azza wa jalla fi rububiyatihi, ni kumpwekesha Allah katika ulezi wake. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi, wanasema ni ifradullahi biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah katika vitendo vyake. Yani katika nafsi zetu tutambue Allahu huwa al-khaliq, yeye Allah ndiye muumba, hakuna muumba zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ar-raziq, na Allah ndiye ambaye analeta riziki, hakuna ambaye ameishikilia riziki tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote fil ardi wala fis samaa illa ala Allahi rizquha, riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikulli makhluqin maktubun lahu rizquhu, kila kiumbe ameandikiwa riziki yake. Waraziqu huwa Allahu azza wa jalla wahda, na mtoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Wa amarana biittikhadhi alasbabi annafi'a, lakini ametupa maamrisho tushike sababu zenye manufaa, tushike sababu ambazo zitatupatishia riziki. Lakini arrazzaq huwa Allah, anayetoa hiyo riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utatoka nyumbani kwako kwenda kutafuta riziki, hiyo ni sababu ambayo umeamuriwa, umepewa amri uishike, lakini ataye kuruzuku atakupa taufiki ya kupata unachokitaka ni Allah pekee, si ujanja wako, si elimu yako, si babu yako, wala si bibi yako, wala si kaburi lenu la mzee wako, bali anayekuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Lakini pia tufahamu kwamba al-ihya wal-imata, uletaji wa uhai na ufishaji ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anahukumu mtu afe na yeye ndiye ambaye anahukumu mtu asife, abaki hai. Haya yote ni katika af'ali Allahi azza wa jalla, vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Inzalul ghaith, kutelemsha al-ghaith al-matar, kutelemsha mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye ambaye anatelemsha mvua minas samaa, Na matar anaimiliki Allah. Katika riziki ambazo Allah amewapangia wanadamu ni kuwashushia mvua kwa ajili yake wakapata vyakula. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anapangilia haya. Ndugu zangu katika imani, yapo baadhi ya makabila au baadhi ya mila ambazo zinalingania katika umila na katika zile thaqafatu alqabaliya, tamaduni za kikabila, kwa maana ya kwamba hawaamini katika baadhi ya mambo yanayohusiana na rububia, ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, ikipatikana alqahtu, ikapatikana ukame, wako watu ambao wanaenda kufanya matambiko ili ukame uondoke katika mji husika. Hii ni kwamba watu wameitikadishwa kujiweka mbali na kukiri kuwa ulezi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeshuhudia kwa macho yetu watu ambao wanaomba mvua kwenye mizimu, wanaomba mvua kwenye mapango, kwenye miti mikubwa, wanaomba mvua ishuke. Lakini ndugu zangu katika imani, pia mudabbirul umuri fil kaun huwa Allah, anayepangilia mambo katika ulimwengu huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu nuratib wallahu yurattib walladhi yartubuhu Allah subhanahu wa ta'ala huwa khair. Sisi tunaweka mipango, tunapangilia mambo, na Allah subhanahu wa ta'ala pia naye anapangilia mambo. Analolipanga Allah ndio bora. Ndugu zangu katika imani, huwa mudabbiru fil kaun, yeye ndiye ambaye anaendesha mambo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amempangilia mwanadamu anapoamka afanye hatua gani kwa siku yake mpaka imalizike. Anaanza wapi mwanadamu, anaishia wapi, na kipi mwanadamu apate na kipi mwanadamu asipate. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah tabaraka wa ta'ala pekee ndiye ambaye anayafanya haya. Ndugu zangu katika imani, lazima tuamini ulezi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, anayetulea ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayetupa uhai ni Allah anatupa uhai, anayetufanya tufe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, nafsi yoyote haiwezi ikafa isipokuwa kwa idhini ya Allah, kutokamana na kile ambacho imeandikiwa. Nafsi itakufa kutokamana na kile ambacho imeandikiwa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kawaida zake anawafundisha watoto wadogo tauhid, na kuwafunza watoto wadogo tauhidi ni jambo ambalo matlubun shar'i, ni jambo linatakiwa kisheria, watoto wafundishwe tauhid. Baadhi ya wanazuoni mpaka wakafikia wakasema, kabla ya mtoto kuijua Qur'an inatakiwa kwanza afundishwe tauhid. Kabla mtoto hajafundishwa Qur'an afundishwe tauhid. Unaweza ukasema kwa nini? Wal Qur'an kitabullah, na Qur'an ni kitabu cha Allah. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani bila ya tauhid kuna madhara huwa yanapatikana. Wako watu tunawajua wamesoma Qur'an tukufu mashallah, lakini wameishia kuwa ni waandika makombe. Yani ile Qur'ani anachukua ile michoro ameshajifunza kuisoma na kuiandika, anaandikia watu makombe, anakuwa mganga wa kienyeji. Wako watu wanaisoma Qur'an tukufu, wamesoma Qur'an lakini wasanii wakubwa, yani kwa sababu ameshajua maana ya kughani na kufanya lahni alqawl katika tilawati alquran tukufu, anatumia ule ujuzi kwenda kuwa msanii anayeimba vizuri. Nadhani kila mmoja analifahamu, wasanii wengi wanasoma Qur'an. Kwa nini Qur'ani wameisoma Qur'an, lakini kwa nini wanaitumia matumizi haya? Kwa nini haiwakatazi na wanayoyafanya? Ni kwamba watu wamesoma Qur'ani, wameimbishwa, lakini hawana tauhid. Wanaishia kuwa waganga wa kienyeji, wanaishia kuwa wasanii wenye sauti nzuri na mambo mengineyo. Kwa hivyo lazima tuwaivishe watu tauhid. Ikhwani fillah, na mtu akisoma tauhid anaipata imanu sadiq, imani ya kweli. Ikhwani fillah, Waislamu kabla ya majii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa katika upotovu, walikuwa katika ushirikina uliobobea. Watu walikuwa wamezama katika shirki billah azza wa jalla, damu zao zimechanganyika na ushirikina, hawaoni maisha yanaweza yakaenda bila kuwa na ushirikina.
Hayaendi maisha kwao. Watu walikuwa hivyo. Mtume daahum ila tauhidillah, akawaita kumpwekesha Allah, ikafikia watu wamepata imani. Hata mtu anafanya dhambi ya uzinifu, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, mimi nimekosea, nipige mawe nife. Anamfuata Mtume na anajua mzinifu inatakikana apigwe mawe mpaka afe, lakini kutokamana na imani aliyonayo anajua amekosea, anajipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa yuko tayari kupigwa mawe mpaka afe. Kilichomsukuma akaenda ni imani ya kweli. Anajua ya kwamba msamaha umewekwa chini ya maumivu, anayavumilia yale maumivu. Ni tauhidi aliyowalea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii leo watu wafundishi watu tauhidi. Tizama, Waislamu ndo washirikina, yani Muislamu kwa waganga wa kienyeji. Muislamu huyo anaamini katika mailizi, hanaamini katika machale. Mwili wake Muislamu unakuta ukosi chale, chanjwa chanjwa machale sana, mwili linakuwa kama ngozi ya nyoka, kwa sababu ni kwamba watu hawana tauhidi. Mtu aamini kwamba anaweza akaishi maisha ya furaha, anaweza akaishi maisha ya raha, anaweza akaishi pasina ya kuingia katika ushirikina. Lazima watu waingie katika ushirikina, ikhwani fillah. Hii leo kutokamana hatufundishi tauhidi, wanakuja watu wanaswali, lakini hao hao wana mailizi katika majumba yao. Wanakuja watu wanaswali, hao hao ndo wanafanya matambiko. Wanakuja watu wanaswali, lakini hao hao ndo wapiga lamli, wanaenda kwa wapiga lamli, wanapigiwa lamli, wanapigiwa lamli, na anatetea, anakwambia hata ukienda hospitali unachekiwa, kwa hivyo na mimi naenda nachekiwa. Anatetea ushirikina wa lamli. Huyu ni Muislamu, anaingia anasimama, ndugu zanguni, katika imani, katika swala yake anasema, anasimama katika ile dua al-istiftah, anasema wajahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Muislamu anayatamka maneno haya akiwa yuko katika swala, lakini amekumbatia ushirikina. Ndugu zangu katika imani, watu wanafanyiwa matambiko, wanakingwa na waganga wa kienyeji na wanaona kwamba hawana namna. Ndugu zangu katika imani, haya ni mapungufu ya watu kuto kuifahamu tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha watoto tauhid. Alimfundisha Abdullah bin Abbas hinama kana ghulaman, wakati alipokuwa kijana mdogo, akamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimatin, heyo kijana, mimi nakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala naye atakuhifadhi. Muhifadhi Allah. Kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni kujua uwepo wake, kumuheshimu, kujua kwamba yeye anakuona, anakusikia, kuheshimu ile mipaka na sheria zake Allah, kujiepusha na makatazo yake. Ukimuhifadhi Allah naye atakuhifadhi katika mazito yako. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Kwamba ukimuhifadhi Allah utamkuta mbele. Ukiwa katika dhiki, muhifadhi Allah, usitetemeshe imani yako, usilege katika imani kwa kufikwa na mazito. Utamkuta Allah yu mbele. Pale ambapo umeshindwa, Allah atakupa msaada. Pale ambapo umeshindwa, Allah atakupa msaada. Lakini sio kwamba watu tukiwa tumefeli, ndugu zanguni, hisia zetu ni tumelogwa, uchawi na vitu vinginevyo. Hatuamini kwamba kuna akidali Allah azza wa jalla, kuna mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaweza akakupitisha katika kipindi kigumu, ukawa mambo yako yote yamefunga. Ikhwani fillah, mambo yako yote ukishika yanaporomoka, hayakai sawa. Lakini mtu kwa kukosa tauhidi unakimbilia umelogwa, wewe umelogwa. Mtu akiona tu mguu unacheza unatekenya, hapana, nimekanyaga uchawi. Haya ni maisha gani? Hisia gani? Moyo gani huwa Waislamu kuwa na mahisia mabovu bovu kama haya? Bado sisi tunajiita ni wenye imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule kijana, i'lam law anna al-ummata jitama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak. Fahamu kwamba laiti kama watu wa ulimwenguni wakikusanyika kwamba wakupe manufaa, hawatokupa manufaa yoyote isipokuwa kile kiwango ambacho Mungu kakuandikia. Wa inijtama'u ala an yadhurruka bi shay, na ikiwa watu wote wa duniani Watakusanyika wakutie madhara, lan yadhurruka illa bishay'in kad katabahu Allahu lak, hawezi wakakutia madhara isipokuwa kwa kiwango ambacho kimeandikwa. Rufi'atil kalam wa jaffat suhuf, kalamu zimekwisha andika kwamba kipi kitakupata na kipi hakikupati, na ile sahifa iliyoandikwa tayari imekauka. Ndugu zangu katika imani, hii imani Mtume alikuwa anaipandikiza kwa mtoto, ajue kwamba mtoto hata watu wa ulimwengu mzima wakusanyike kwamba wamtie madhara, mtoto anakuwa na imani, hamwezi mkanidhuru chochote isipokuwa kile ambacho Allah ameniandikia, na kama mtataka mnipe manufaa, hamtoninufaisha kwa chochote isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika. Hii ni imani anapandikiziwa mtoto. Ndugu zangu katika imani, lazima tuamini katika ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetulinda ni Allah, anayetuhifadhi ni Allah. Matambiko tuyafanye matambiko ya kisheria, al-isti'adhatu ash-shar'iyya, kinga ya kisheria ambayo amefundishwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema, kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Sura mbili hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa kuwa ni tambiko tosha kwa mwenye imani. Lakini ikiwa tutaenda tutawekewa kuku, tukavishwa manguo meusi, tukachanjwa machale, ndugu zangu katika imani, tunaacha thaqafatul islamia, tunaenda katika njia ambayo sio sahihi, njia ambayo imekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, imekatazwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasallallahu azza wa jalla bifadlihi wa mannihi wa tawfiqihi wa sadadihi an yaj'alana min ibadihi المتقين. اللهم اجعلنا من الموحدين، اللهم اجعلنا من أهل التوحيد ولا تجعلنا من المشركين. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من المشركين، نعوذ بك من الشرك وأهله. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك وأهله. اجعلنا من أهل التوحيد واجعلنا من الموحدين، اجعلنا من بينهم وفيهم ومنهم يا رب العالمين. لا تجعلنا من المشركين ولا من أهل الشرك ولا منهم ولا فيهم ولا من بينهم. ادعوا ربكم وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله مرة ثانية، أشكره وأستعينه وأتوكل عليه، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، خلق الله الخلق لعبادته وحده. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu ili wamwabudu yeye. Sheikh Al-Fauzan rahimahullahu ta'ala katika kitabu Tauhid anasema khalaqa Allahu al-khalqa liibadatihi, Allah amewaumba wanadamu na majini ili wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayya lahum ma yu'inuhum alaiha, kisha Allah akawaandalia vitu ambavyo vitakuwa ni visaidizi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mimi na wewe tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada tu ndio lengo la kuwepo kwetu katika ulimwengu huu, kufanya ibada. Lakini Allah akatufanyia maandalizi ya vitu ambavyo vitatupa msaada wa kuifikia hii ibada. Hivyo kazi ambazo tunazifanya, riziki tunayoitafuta, hivi ni visaidizi, ni wasail, ni njia saidizi au alwasailu almuina ala adai alibada, ni njia ambazo zinatusaidia ili tufikie lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Isma qaula Allah azza wa jalla, sikiliza neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa tu waniabudu. Sikuumba majini na binadamu. Ma khuliqu aljinn wal ins, hawajaumbwa majini na binadamu illa liibadati llahi wahda, isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee.
Kisha Allah akasema, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sitaki kutoka kwa majini na binadamu riziki, yani hajatuumba ili atutumikishe tumtafutie riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanadamu na majini wanilishe mimi. Kama mfalme akiwashika watumwa anataka wamtafutie riziki, wamlishe, wamtafutie chakula, lakini Allah anasema sitaki kutoka kwa wanadamu na majini riziki, wala sitaki wanilishe. Hakika Allah yeye ndio mtoa riziki na mwenye nguvu madhubuti katika utoaji wa riziki. Kwa hivyo ametuumba, anatutaka tumwabudu, na akatupa riziki na akatuamrisha tufanye sababu zenye manufaa ili tupate riziki, tuishi, tuendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabuduni Allah ambaye amekuumbeni nyie na amewaumba waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tujue kwamba tumeumbwa kwa ajili ya ibada, lakini hii leo wallahi thumma wallah tunaingia kwenye madhambi, tunaacha kumwabudia Allah. Yani akili zetu kana kwamba tuna mapungufu ya afya ya akili, yani watu kama tuna mapungufu ya afya ya akili. Ukitizama katika upande wa lengo la kumwabudu Allah na ukiwatizama watu walivyo, utakiri kwamba watu wana mapungufu ya afya ya akili katika mlango wa ibada. Sijasema kwamba tuna mapungufu ya afya ya akili, tuna mapungufu katika ya afya ya akili katika upande wa kumwabudia Allah. Ikhwani fillah, yani huku kwingine huenda tuna akili sana, yani tuna akili sana ya kuvaa, tuna akili yani mtu anataka uvae vizuri, tuna akili ya kula, hiyo akili tunayo imetimia. Yani mtu anataka ale vizuri vizuri, tena anajua kupika vizuri na anajua kuandaa vizuri. Tuna akili ya kustarehe, yani mtu anataka starehe tu, aishi maisha ya kustarehe starehe. Na wanawake siku hizi wana akili ya kujipamba, yani wenyewe ni uso wao, maumbile yao, kucha zao, mikono yao, ndo akili zimebaki hapo. Yani akili zimebaki hapo. Mtu anatizama tu uso wake ukoje, uso wake au kilimu vipi, uso wake ung'aaje, akae kwenye simu ajirekodi, atume, aposti yeye alivyokuwa mzuri, anavyojishebedua na kujishongondoa, kwamba hivyo yani ndo akili zimebakia hapo. Lakini akili ya kumwabudia Allah, wallahi tuna mapungufu ya afya ya akili katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama, ibada ni dakika chache sana, dakika chache sana, yaani dakika 5 labda umeingia msikitini umetoka. Haya, huko nyumbani mwanamke mashallah, unaacha mambo yako, dakika 10, dakika ngapi tayari umemwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama ule uzito anaopata mtu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anajiona kama akishafanya ibada zile dakika 10 ameipoteza dunia na vilivyomo duniani. Mtu anaacha kuswali. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni musiba kwa wanadamu, ndugu zangu katika imani. Ikiwa kama tunaona yani hizi dakika chache za kumwabudia Allah tunazitia uzito, tunaweka uzito kumwabudia Allah, lakini mambo yetu ya kipuuzi tunayafanya tukiwa tunaona ndo kama tumeipata dunia. Ndugu zangu katika imani, hii leo wanadamu au vijana wengi mashallah, vijana wa kike na wa kiume Waislamu, Mwenyezi Mungu awaongoze. Unakuta yani kijana ana nyimbo zile karibia 1000 ziko kichwani. Yaani ukimwekea redio ile ukawa unaweka muziki, weka muziki karibia 1000, kila muziki atakuwa kuna kipengele anakiimba na yeye, kwa maana kahifadhi kila kipande na yeye anakiimba, mwimbo wote utaoweka na yeye anao. Sasa ndugu zangu katika imani, lakini tizama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tizama kitabu cha Allah. Mtu hana mpango wa kuhifadhi kitabu cha Allah, hana mpango wa kusoma dini ya Allah. Kwa hivyo tukumbuke tumeumbwa ili tumwabudu Allah, hilo ndo lengo. Mengine haya ni njia saidizi za kutufanya tutekeleze lengo hili la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, tumtumikie yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tujitume na mapungufu yetu, lakini tusote, tujikokote, tumtumikie Allah subhanahu wa ta'ala. Ufanye uteleze, ufanyeje wewe binadamu, lakini kamatana na ibada, ndugu yangu katika imani. Kama ibada ya swala ya usikubali Muislamu, wewe Muislamu unaitwa Muislamu, lakini uswali vipindi vitano.
Yaani ukiswali wewe basi ukiswali kipindi kimoja, ukiswali vipindi vitatu, kipindi kimoja utaacha hivyo. Ni kwamba inatakikana utekeleze ibada vipindi vyote vitano, ndugu zangu katika imani, ili tuipate imani ya kweli, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu alhayatun qasiratun jiddan jidda, maisha haya ni mafupi sana sana sana. Yani laiti kama watu wa Nabii Musa alayhi salam, watu wa Nuh wakionyeshwa kwamba sisi tunaishi ma baina 60 ila 70, tunaishi miaka 60 mpaka 70, wallahi wenyewe wangesema basi mimi nitasimama tu nisubirie kufa nikiwa namwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ni mafupi sana, tunakufa, tukishakufa tutaingia katika makaburi, tutayapata yale ambayo tumeyatenda katika dunia na yale ambayo tumeyakusanya tutawaachia wengine. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusighafirike, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, tumwabudu Allah katika tauhid, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpwekesha, lakini tutambue lengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mengine ni ziada. Hayo mambo mengine yasiyo ni sababu ya kuacha ibada, bali ibada iwe ni sababu ya kuacha mengine. Tustarehe, tupumzike kwa kutenda ibada, kuacha mengine, lakini tusipumzike na kustarehe kwa kuyatenda mengine na kuiacha ibada. Aqulu ma tasma'un. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.